Waswahili walisema kwamba tenda wema nenda zako, wala usingoje shukurani. Katika siku zote za maisha yako, jitahidi sana kutenda yale yote yaliyo mema mbele za watu, wala usifikirie wanayapokea vipi na watakulipa kwa namna gani. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha dada mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi za ndani kwenye nyumba moja ya mzungu kwa miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 38. Lakini leo amekuja kufanyiwa mambo ya ajabu kwa kulipwa mema ambayo hakuwahi kuyafikiria wala kuyategemea kama watu hawa watakuja kumtafuta na kuja kumlipa mema. Najua utashangaa na utajiuliza kweli kweli, na ni jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukaishi na msichana wako wa kazi ambaye mtaani wanamuita house girl. Kikubwa ungana nami tuweze kukitazama kiundani kisa hichi. Kisa chetu leo kinatupeleka hadi nchi ya Ivory Coast. Huko tunakutana na mwanamke mmoja ambaye kipindi cha nyuma na miaka mingi kweli kweli alikuwa akifanya kazi kama msichana wa kazi za ndani kwenye nyumba moja ya mzungu alipokuwa akiishi Afrika Ivory Coast. Kuna moja ya shirika alikuwa akilitumikia kwa miaka ya nyuma iliyopita. Kiukweli binti huyu kipindi chote cha usichana wake wa kazi kwenye hii nyumba alijitahidi kufanya yale mema na yaliyowapendeza na kuwavutia wazungu kwenye familia hii, na hiyo ikawa haitoshi, na alikuwa ni mlezi bora kweli kweli wa mtoto mmoja ambaye alizaliwa kwenye ile familia. Kiukweli binti alionyesha kujituma na kufanya kazi bila kujali rangi wala jinsia aliyonayo, na alijitoa kweli kweli, hasa katika swala zima la malezi ya kumlea yule mtoto, kama kufua nguo za mtoto, kumsafisha, kumwogesha, kumlisha na mambo mengi kweli kweli, hadi mtoto huyu alipokuwa kwa kiwango fulani. Lakini kipindi chote ambacho bibi huyu anafanya kazi kwenye familia hii ya wazungu hakukuwa na shida yoyote. Binti alikuwa ni kama kijakazi tu. Baada ya muda mzee huyu kustafu kufanya kazi Afrika, akalazimika kurudi nyumbani kwake Ufaransa. Hapo ndipo alipoibeba familia yake na kuondoka. Kazi ya huyu binti ilipofika kikomo, hakuweza tena kuendelea kufanya kazi wala hakupata fursa ya kuweza kuondoka na hii familia kwenda nayo Ufaransa. Basi maisha yakaendelea, kila mmoja akashika 50 zake. Miaka ikasogea mpaka sasa ni miaka 38. Yule mtoto aliyekuwa akilelewa kipindi cha nyuma na huyu msichana alipokuja kuzitazama baadhi ya picha na kuwauliza wazazi wake kuhusiana na huyu msichana wa Kiafrika aliyekuwa akimlea wakati yeye mdogo kwa kumbeba mara kwa mara, wazazi wake waliamua kumfungukia na kumweleza ukweli. Baba yake akasema, niliishi Afrika miaka fulani na miaka mingi iliyopita. Huyu ni msichana ambaye alikuwa akitusaidia kwenye kazi mbalimbali ikiwemo na kukulea wewe kipindi ambacho sisi tuko bize na majukumu ya kazi kwenye shirika fulani pale Ivory Coast. Hivyo hatuna taarifa naye na hatujui kama ni mzima au alikufa, kwa sababu ni miaka mingi imepita, miaka 38 kwa sasa hatuna uhakika kama yupo ama hayupo. Ni maneno ambayo yalimgusa sana kijana huyu ambaye wakati mdogo alilelewa na binti huyu wa Kiafrika, ikiwa kwa sasa ni miaka 38 imepita. Akafikiri ana kila sababu ya kurudi Afrika kutoka Ufaransa kwenda hadi Ivory Coast kumtafuta huyu bibie aliyemlea wakati yeye ni mdogo na alimlea vizuri kweli kweli. Safari yake ikaanza, baba yake akaipa baraka zote safari mpaka Ivory Coast. Alipofika, zoezi lake lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha anamtafuta bibie huyu hadi anampata. Jitihada zake zilizaa matunda, huwezi kuamini. Moja kwa moja alifika hadi kwa ndugu wa huyu bibie na wakamweleza huyu bibie anapoishi. Alipofika hakuamini macho yake. Picha yake na muonekano wake ni vitu viwili tofauti. Yaani picha inaonyesha kipindi bibie huyu ni kijana kweli kweli, ni binti, lakini muonekano wa sasa unaonyesha bibie huyu amekuwa ni mzee, mama wa makamu na miaka imeenda. Kijana huyu wa kizungu akajaribu kumkumbusha na kumuonyesha picha kwamba mimi ndiye kijana uliyenibeba kipindi hicho kwenye hii picha na mimi ndio natokea kwenye ile familia. Baba yangu amenipa direction nije kukutafuta. Ilikuwa ni taarifa ya mshtuko kwa mwanamke huyu na kumkumbatia kwa uchungu huku akifurahi kwa pamoja, haamini macho yake kama ni kweli mtoto aliyemlea wakati mdogo Kwa miaka 38 imepita, leo wameweza kukutana tena. Basi wakabadilishana mawazo, wakapiga stori za hapa na pale. Kijana akasema, kilichonileta Afrika si kuja kukuona tu, kilichonileta Afrika ni kuja kulipa fadhila kwa yote ulionitendea na kuja kukushukuru kwa yote uliofanya juu yangu. Laiti kama angekuwa mtu mwingine, labda angekuwa ameshanifanyia vitu vingi ambavyo sivyo, kama ambavyo kwa sasa tunasikia taarifa mbalimbali juu ya watu ambao wanafanya kwa watoto wadogo. Kijana alikuja na zawadi kede kede na akatoa ahadi ambayo mbele ya ndugu na mama huyu kwamba kwa sasa jukumu la kumlea liko chini yake. Kila mwezi atakuwa akimpa fedha na marupurupu mbalimbali mpaka pale itapofika kikomo cha mama huyu. Ni stori ya kushangaza sana, lakini huo ndio ukweli kutoka Ivory Coast. Bibie alifanya kazi kwa kujituma, alionyesha upendo kwa kuwalea watoto wa wazungu, lakini mwisho wa siku amekuja kulipwa mambo mema ambayo hata hakuwahi kuyafikiria maskini ya Mungu kwenye maisha yake. Najua kisa hichi kinaweza kikawa kimekufungua kitu na kimekufunza jambo fulani. Inawezekana unatazama na kusikiliza hapo unapoishi, kuna binti unaishi naye kwa namna moja ama nyingine, labda anakutendea mema na alishawahi kukutendea mema. Usisahau kumkumbuka kwa chochote kile, kama Mungu atakubariki na kama naye alikutendea mema. Asante, nategemea kuiona komenti yako hapo chini, sijui utaandika nini. Usisahau pia kusubscribe na tukutane kwa wakati mwingine. Hii inaitwa Bongo Leo.